Mheshimiwa Rais anatujengea mradi mkubwa wa SGR. Nyinyi ni mashahidi, ukienda Kariakoo unaona kazi inaendelea kwenye ile daraja. Tunajenga reli ya kisasa ambayo ni ya umeme, ambayo ukitoka hapo utaikuta Kenya, utaikuta Tanzania. Nchi zingine zote bado hawajafikia huko, labda South Africa. CCM oye! Mnataka nini sasa ndugu zangu? Wasiwadanganye, wanasema anajenga vitu vizuri vya kisasa lakini pesa hakuna mfukoni. Waambieni hivi, miradi hii ikishakamilika mambo yatakuwa safi. Tanzania tutakuwa kama Ulaya, mambo yote yatakuwa shwari, pesa tutakuwa nazo nyingi na za kutosha. CCM oye! Kwa tunajenga barabara, tunajenga, tunanunua ndege, tunafanya haya yote. Hivi vyote ni vitega uchumi. Hauwezi kuwa na pesa nyingi mfukoni wakati huna maendeleo. Vitu vya kukuletea maendeleo ni vibovu, huwezi kuwa na pesa yoyote mfukoni. Wangapi wameenda Ubungo leo? Ukienda Ubungo tunajenga interchange ya kisasa, barabara 8. Yaani ukitoka baada ya miezi 6 ukitoka zako huko Morogoro ukija Dar es Salaam lazima upotee. Lakini tumefanya kazi ya ujenzi wa barabara hapa Temeke, ukienda Yombo, ukienda Keko, ukija hapa Chang'ombe pana mradi wa bilioni 20. Pana mradi wa bilioni 20 Chang'ombe peke yake. Ukienda Keko tuna mradi wa bilioni 5. Ukija Mtoni kwenye kata yangu kuna mradi wa bilioni 18. Tunajenga barabara za kutosha. Alafu anakuja mwenda wazimu mmoja anasema CCM haijafanya kazi. Huo ni ukichaa. CCM oye! Hayo mazuri sasa, hayo mazuri yanayofanywa na Chama cha Mapinduzi, hayo ndio yalinifanya mimi niliyekuwa mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam wa Chadema, niliyekuwa afisa ofisi ya mwenyekiti wa chama Freeman Mbowe, niliyekuwa mwenyekiti wa wilaya ya Temeke, nikanyosha mikono na kusema hiki ndio chama ninachokihitaji. CCM oye! Lakini baada ya kuondoka mimi bado nikakaa na ndugu zangu. Ndalichako huyu hapa alikuwa Chadema, leo yuko hapa anapeperusha kijani na kitambi kinaongezeka. CCM oye! Hii ni kazi nzuri inayofanywa na viongozi wetu hao. Hawa viongozi wetu mbele. Hawa wangelala tungesingekuja. Nyinyi mama zetu mngelala tungesingekuja. Mheshimiwa mwenyekiti wa chama angelala, katibu mkuu Dr. Bashiru Ally Polepole wangelala tungesingekuwa hapa. Tumekuja hapa kwa sababu CCM tunaiona sasa ni CCM ya kuchapa kazi. CCM oye! Kwa ndugu zangu wale wapiga kelele huko wasiwadanganye. Sisi tumekuwa upinzani, tulipokuwa upinzani hatujafanya chochote chochote. Mambo mazuri yote tumeanza kuyafanya tukiwa chama tawala. Kwa ndugu zangu, mkidanganyika mnaenda kuchagua kafu, kuingiza vyama vingine vyovyote vya upinzani, mnajirudisha nyinyi wenyewe. Na mimi nasema hakuna kafu, hakuna Chadema, hakuna chama chochote cha upinzani kitachoingia kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa. CCM oye! Wakitaka tunawachapa, wakikataa tunawachapa. Kwa staili yoyote lazima tuwachape. CCM oye! Kwa ndugu zangu, sisi ndio haya yatushawishi tukasema hatuwezi kukaa upinzani. Na tuliporudi, kwa sababu hiyo dhambi ya kuwadanganya watu mpaka wakaendelea kuchagua upinzani tulifanya sisi. Kwa tulivyorudi huku tuna kazi moja. Kazi tulionayo sisi tuliotoka upinzani ni moja. Wale viongozi makini tuliowapeleka upinzani tunawarudisha wapi? Nyumbani kumenoga. Sawa sawa.
Walisema hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika. Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka mitatu toka kuanzishwa kwake. Yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.